Ndio.
Kwa hivyo ili uwe part ya hii, tunakuomba msikilizaji, unaweza kuwa hutakuwa na sisi labda pengine, lakini una uwezo wa kuwa na nguo nzuri ambazo watoto pia tuweza kuwapelekea wakavaa.
Ndio.
Kusanya zile nguo, tunakuomba tafadhali, kusanya zile nguo zako zilete hapa hapa Iqra FM. Manake deadline itakuwa ni tarehe 4. Ikipita hapo itakuwa tumefunga chapter. Tarehe 4 tutakuwa tunakusanya zile nguo, zitabebwa hapa na gari kupelekwa mpaka kule.
Ndio.
Aidha ni kanzu, iwe ni dera, iwe ni nini, kila kitu. Inawezekana uko na unga wa sima ama wa ngano ama chochote kile, beba leta hapa. Unaona? Maybe uko busy huwezi kufika, basi unaweza kutuma tu sadaka yako kwa paybill 805702, account RG 737373. Ukiwa na swali kuuliza, utatupigia simu kwa 0723012118. Tafadhali tusherekee na hawa watoto, iwe ni siku yao kubwa zaidi, siku hiyo ya tarehe 6.
Ndio. Iqra FM, hello.
Halo.
Naam, karibu sana Abu Muhammad.
Shukran sana, shukran sana Binti Samira Galoro, shukran sana Kazungu.
Naam.
Asante.
Lazima tusimame na hawa biidhnillahi taala.
Shukran.
Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Naam.
Kwanza kwenye salamu mhubiri na waliosalamiwa wote, mimi pia naomba salamu, naombea madugu zangu
Shukran.
Naam.
wanaofunga, Mwenyezi Mungu aongoze, abariki, akubali somo zao.
Amen.
Kisha pongezi kwa hii aliyosema Kazungu, umma anasikia.
Asante. Naam.
Mustafa ni yatima alayhi salatu wassalam, naye anasema anayesimamia yatima, anayeangalia yatima, maana yake atakuwa na yeye hapo na hapo. Al-Mustafa alisema alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo yule hawezi akafika ufanye hivyo. Kisha pongezi kwa yule ndugu yangu Abu Hamza, alikuja na akataja nchi. Subhanallah, tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie, abariki yeye.
Amin.
Gaza ameweka dunia wazi, Gaza ameweka watu wazi. Subhanallah, umma anauliwa, umma anachinjwa, wale wanasimama na wao, kisha huko anatutangazia kujeni iftar. Hiyo ni dhulma, hiyo ni haramu. Wewe unachunga vitu kama hicho. Sisi ni Waislamu, sisi Uislamu. Al-Mustafa anasema kama mwili moja alayhi salatu wassalam, kidole kikuuma miili yote lazima kuume, ikiwa miili iko haya, ikiwa miili iko sawa, lakini ikiwa na kidole na kuuma miili hakikuchungwa, na maanisha wewe umekufa, umma umekufa, umma ambaye hakumbuki Gaza, umma ambaye haombei Gaza, umma ambaye anasimama wanaosimama na Yahudi, umma hiyo umekufa. Jamani, tukatae chakula yao, tukatae msaada yao, tuonyeshe uchungu wetu juu ya ndugu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala adhalilishe Mayahudi wanaosimama na Mayahudi, adhalilishe Amerika wanaosimama na Amerika. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuonyeshe kabla kuondoka duniani hawa watu wamedhalilika. Shukran sana, tunaomba hilo, nahimiza umma, ombeni hilo. Kama wewe umtaji Gaza, kwa nini wewe naishi dunia hii? Kama wewe ukumbuki ndugu yako, kwa nini wewe naishi dunia hii? Umma kufaana, Mustafa anasema alayhi salatu wassalam. Shukran sana, dakika imeenda, lakini tutakuja kuzungumza kwa urefu. Hii ni maajabu, hii ni anashangaza.
Kabisa. Naam. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salam.
Shukran sana rais wa Iqra. Kwa kifupi,
Ndio.
bosi wetu, rais wetu wa wasikilizaji Abu Muhammad ndo anaongoza timu hii ya kule kwenda kwa Mama Saadia, akiongozwa na Bin Juma pamoja na ndugu yake Osman, ndugu yetu yule tutakuwa tuko naye pale, pamoja na baadhi ya komiti, Dr.
Ndio.
Bahidari mwenyewe atakuwa yuko na timu nzima, halafu na Riara University yote, Muslim wote watakuwa wako huko. Kwa hivyo ndugu yangu, una haki ya kuweza kufanya hivyo, kwa sababu watoto lazima wakule chakula number 1.
Ndio.
Ile chakula tunakula sisi wakule number 1, waweze kuenjoy na sisi, wajifeel kwamba hata sisi tunaweza kaa na watu university, sisi tunaweza kaa na Iqra FM, tunaweza kaa na Rais Abu Muhammad, sisi tunaweza kaa na wasikilizaji.
Ndio. Sisi.
Yani ile sadaka yenu hapa itakuwa imetumika na itakachobakia chote kinapewa wale watoto.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ndugu zangu, tushirikiane mkono. Unaposikia tangazo hilo, mwambie na mwingine. Itakuwa ni sherehe ambayo haijawahi fanyika kuanzia asubuhi Hadi jioni.
Na malipo yako itakuwa ni juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi namna hiyo.
Naam, daktari, tumebakisha dakika 4 pekee yake.
Hebu pokea simu, weza kuwa kuna ujumbe mmoja haraka wa sekunde kadhaa. Kadhaa.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Mama Hayat.
Naam, Mama Hayat.
Mama Hayat, karibu sana.
Mwenyezi Mungu aongoze Iqra na watu yake yote.
Shukran.
Naam, amin.
Naam, shukran.
Nataka hao watoto ni Mama Saadia, nimesikia saa hii nyinyi ukizungumza ni watoto ni ya maka ngapi? Kutoka maka ngapi enda maka ngapi?
Watoto kuanzia, kuna watoto wadogo sana kuanzia miaka 2, hata kuna wengine kwenda kuta pale na wadogo sana miaka 2, miaka 3 mpaka nafikiri miaka 16 hapo.
Okay. Mimi naweza shirikiana na nyinyi mambo ya godoro inshallah.
Ndio. Inshallah, inshallah, inshallah. Shukran sana.
Inshallah.
Biidhnillah. Sawa, inshallah.
Shukran sana.
Shukran.
Afwan, asante sana, mashallah.
Shukran sana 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 sana. Ai, mamangu.
Mama Hayat.
Mama Hayati amejitolea na tulikuwa naye leo, nashukuru alhamdulillah.
Tulikuwa naye leo.
Shukran sana.
Na alikuwa ni mshindi wa jana.
Tumemwona. Ya, shukran sana na amejitolea. Tukipata wengine kama hawa basi tutakuwa tuko mbele mbele.
Ndio.
Labda tupatie mtu mmoja ambaye angependa kwenda Binagil.
Binagili.
Piga simu, sema mimi nataka kwenda Binagil. Ukale nini? Hivyo tu. Manake Binagil tumesema kwamba upishi wa pale ni tofauti.
Leo.
Ungependa kwenda kula nini Binagil?
Leo hata swali si hakuna swali hapo.
Masani kidogo. Nie, piga simu tuambie wataka kwenda kula nini Binagil.
Wewe piga tu simu utakwenda kula nini, alafu tunakupatia vocha, unaenda unakula.
Binagil manake pale tumesema kuna kila aina ya vyakula, kuna samaki wa kupaka, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ungependa kula nini?
Iqra FM, hello?
Bin Mnyambu, Maria Mnyambula, ningependa kwenda Binagil nikale tuna la nazi ama ligo ligo. Salama.
Shukran sana ndugu yangu huyu Abu Huraira huwa ameshinda mara kwanza, na alivyoshinda mara kwanza akaipeana kwa mtu, unaona, kwa sababu ya timing, unaona.
Abu Huraira. No. Okay.
Sasa itabidi tu pia yeye alishinda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, wacha tuchukue nyingine hapa.
Naitwa Samira kutoka Kitengela.
Naam, karibu sana Samira.
Samira Kitengela.
Ningependa kwenda kula samosa ya jodari, hiyo samosa ya tuna fish, hiyo za samaki.
Yo, okay. Asante sana. Amesema tu nani?
Samira.
Samira, Samira wa Kitengela. Asante Samira, utapita hapa Iqra FM uchukue vocha yako uende ukale tuna fish samosa. Ushakula jodari wewe? Dadangu
Mara nyingi sana.
bado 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 bado
Daktari, wewe niamini nishaikula.
bado bado. Shukran sana kwa kila aliyepiga simu, aliyetegea, naona aliyetuma ujumbe. Shukran sana, Mwenyezi Mungu abariki zaidi.
Asante sana.
Inshallah tukutane Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Alright. Haya, saa 12 msikilizaji, ni wakati wa Dira ya Iqra. Nafahamika kama Samira Geloro. Hii ni idhaa iliyo tofauti, zidi kuwa nasi.
Na dua zilo nzuri takabali ya Jabbari, na dua zilo nzuri takabali ya Jabbari, iondoshe nukusani kwenye hii Ramadhani, hayashime waumini, tuunganike kikweli, tuepukane na nari ili tuingie peponi. Hapa kwetu visiwani imeupokea Tauadhimisha mwezi, mwezi mwema Ramadhani, tauadhimisha mwezi, mwezi mwema Ramadhani, kutufika huu mwezi kwetu sisi furahani. Hapa kwetu visiwani imeupokea. Na dua zilo nzuri takabali ya Jabbari, na dua zilo nzuri takabali ya Jabbari, iondoshe nukusani kwenye hii Ramadhani, hayashime waumini, tuunganike kikweli, Twauadhimisha mwezi mwema Ramadhani, twauadhimisha mwezi mwema Ramadhani, kutufika.
Dira ya Iqra hii leo.
Kenya yalaani shambulizi la kigaidi katika mji mkuu wa Urusi, Moscow. Viongozi wa ODM Pwani wamuidhinisha Joho kuwa rais mwaka 2027 na takriban miili 65 yapatikana katika kaburi la pamoja nchini Libya.
Dira ya Iqra inaanza hivi sasa na Samira Galoro.
Karibu tena na asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Kenya imelaani shambulizi la kigaidi la Ijumaa katika mji mkuu wa Urusi, Moscow, ambalo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 60 na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa. Shambulio hilo lilitokea wakati watu wanne waliokuwa wamevalia silaha za kujificha walipovamia ukumbi wa jiji la Crocus katika kitongoji cha kaskazini magharibi cha Krasnogorsk na kuwafyatulia risasi watu waliokuwa kwenye tamasha kabla ya kulipua vilipuzi katika ukumbi huo. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi alikashifu shambulizi hilo akisema linakinzana na kanuni zote za kimsingi za ubinadamu wa pamoja. Mudavadi ambaye pia ni katibu mkuu wa baraza la mawaziri aliyehakikishia Urusi kwamba mshikamano wa Kenya, akisema kuwa Kenya inalaani vikali kitendo hiki cha kinyama na iko pamoja na watu wa Moscow katika kuomboleza vifo vya watu wasio na hatia. Tukirudi hapa, viongozi waliochaguliwa katika eneo la Pwani wanaoegemea upande wa ODM wamemuidhinisha aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho kuwa rais mwaka 2027. Viongozi hao wamesema ni wakati mwafaka wa eneo la Pwani kuwa na wakwao katika kinyang'anyiro cha kuwa rais wa sita wa Kenya. Wakizungumza wakati wa zoezi la ugawaji wa chakula kwa Waislamu wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ukumbi wa Nidhamia huko Malindi, viongozi hao wamemwambia Joho aendelee na ajenda yake ya kuwa rais, wakisema anaungwa mkono kikamilifu kama viongozi wa Pwani. Hafla hiyo ilihudhuriwa na zaidi ya wabunge 10 wakiwemo maseneta, wawakilishi wa wanawake na wabunge kutoka kaunti za Kilifi, Mombasa na Kwale. Joho akikubali uidhinishaji huo, alisema ni wakati wake kuwa kiongozi wa chama na hatarudi nyuma hadi awe rais. Maafisa wa polisi wamenasa magunia 560 ya mbolea ghushi iliyokuwa ikiuziwa wakulima katika eneo la Koibatek, kaunti ya Baringo. Majasusi wamesema kuwa magunia hayo yalikuwa yamepakiwa mawe na mchanga pamoja na mbolea ya kinyesi cha mbuzi. Polisi wa Eldama Ravine hapo jana walipokea ripoti kuhusu watu wawili kutoka kijiji cha Poror waliokuwa wamenunua mifuko 34 ya mbolea hiyo kutoka kwa ghala ya halmashauri ya nafaka na mazao NCPB katika kituo cha Eldama Ravine na baadaye kubaini kuwa ulikuwa mchanga na mawe. Mifuko hiyo ilikuwa na chapa ya mbolea aina ya NPK ambayo huuziwa wakulima na serikali kwa bei ya shilingi 2500 kwa mfuko mmoja. Kamati ya usalama katika eneo hilo imeagiza kurejeshwa kwa mifuko ya mbolea 2650 iliyokuwa imeuziwa wakulima kutoka kituo hicho cha NCPB, lakini imekuwa vigumu kwani baadhi ya wakulima walikuwa washaitumia kwa kilimo. Taarifa nyingine zasema kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi ametoa wito kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi na mwenzake wa biashara Rebecca Miano kujiuzulu kutokana na usambazaji wa mbolea ghushi. Katika taarifa yake, Wandayi amewashtumu makatibu wawili wa baraza la mawaziri kwa kuendeleza uhujumu uchumi kwa kuruhusu visa vya mara kwa mara vya kashfa za mbolea na mbegu feki.
Pia aliwataka maafisa wakuu katika shirika la viwango nchini KEBS na bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB kujiuzulu ili kuruhusu uchunguzi. Wandayi amemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua haraka na kuhakikisha kuwa maafisa hao wawili wa ununuzi wanawajibika kikamilifu kwa matendo yao. Wandayi pia ameitaka serikali kubuni njia mpya za kununua, kupata na kusambaza mbolea na mbegu bora kwa wakulima. Na kwingineko, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga Jane Maina ameitaka serikali kuingilia kati kesi ambayo chifu anadaiwa kumnajisi msichana wa miaka 13. Maina ambaye anaomba taarifa kutoka kwa kamati ya idara utawala na usalama wa ndani anaitaka serikali kueleza hatua zilizochukuliwa kuhakikisha msichana huyo na dadake wanapata haki. Chifu huyo anadaiwa kumpiga dadake msichana huyo baada ya kuripoti kisa hicho kwa polisi. Maina zaidi anaitaka serikali kueleza sababu zilizopelekea chifu huyo kuachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Baricho kwa dhamana ya pesa taslim. Kulingana na ripoti hiyo, chifu huyo amekuwa akimdhulumu mtoto huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba kwa makazi tofauti kwa kumpa pesa na baadaye kumfanyia kitendo hicho. Hali ya wasiwasi ilitanda katika kaunti ya Kirinyaga mapema leo, huku viongozi wa eneo hilo na wakazi wakivamia kituo cha polisi cha Baricho wakitaka majibu kuhusu kuachiliwa kwa chifu huyo.
Na katika habari za kimataifa,
Viongozi kadhaa wa dunia wamelaani shambulizi la Urusi ambalo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 60 katika ukumbi wa jiji la Crocus mjini Moscow, kwa mujibu wa kamati ya uchunguzi wa Urusi. Katika taarifa yake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekosoa vikali shambulio la kigaidi nchini Urusi na kutoa salamu za rambirambi kwa familia zilizofiwa na watu na serikali ya Russia, na pia anawatakia ahueni ya haraka waliojeruhiwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kupitia ofisi yake ameeleza kuwa Ufaransa inaeleza mshikamano wake na wahanga, wapendwa wao na watu wote wa Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Pakistan imeelezea masikitiko yake makubwa kwa familia za wahanga kupitia taarifa kutoka kwa waziri huyo wizara hiyo. Serikali ya muda ya Afghanistan kwa upande wao kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nje Abdul Kahar Balkhi imeelezea kuwa shambulio hilo kwenye jumba la tamasha katika mji mkuu wa Urusi Moscow kuwa ni shambulio la kigaidi la uoga na kulaani vikali. Naam, ni hayo tu kwa sasa msikilizaji, dakika 10 zinakatika baada ya saa 12. Mimi nafahamika kama Samira Galoro, zidi kwa nasi. Hii ni idhaa iliyo tofauti.